Namba 2.
Wana pointi ngapi?
Point 3.
Wala
So point 3.
wao wana pointi moja kabisa.
Kivipi?
Kwani lile goli la kusawazisha mkuliona?
Kuna goli ambalo walifunga?
Hawajafunga FAR Rabat goli.
Alikuwa goli sahihi.
Kivipi? Labda nikuuliza Anodi unisaidie.
Marefa amekataa.
Yaani kulikuwa na kigezo gani pale refari kukataa goli?
Sasa kwa wamesema offside ile.
Offside ilikuwepo? Offside ilikuwepo Anodi? Waache figisu hizi. Waache kubebwa bebwa Anodi.
Yanga wamebebwa.
Ndio jana wamebebwa. Wamemteka refari, ndio hivyo. Refari wa Ivory Coast. Ndani wachezaji wao ni mwamwiko wa Ivory Coast. Unategemea nini? Eh? Rais wao mwenyekiti wa vilabu. Eh? Hapo wakati wanaingia makundi ya Anodi, ile goli nao lilikuwa wazi la Silver Striker, wakanyimwa. Eh? Jana wamearudia hayo hayo tena. Eh? Hafiki mbali hao Anodi kwa staili hiyo. Hawafiki mbali. Watanunua mechi ngapi Anodi? Eh? Clear goal jana, clear goal. Eh?
Inakataliwa.
Na kuhakikisha zaidi Anodi, kuna mchambuzi Osman Kazi atachambua hilo goli. Yule hanaga na nani, anakuwa na ukweli kwamba hiyo goli sio goli. Na mimi nakuhakikishia hiyo goli atalisema lilikuwa clear goal. Kabisa kabisa. Eh?
Wale sheria mmezisomea
Hizi figisu kimataifa waache. Wacheze mpira kwenye pichi. Eh? Hapo uwanja wamekimbia. Eh? Kule uwanja watu 15,000 ni hawakujaza. Eh? Yaani kule wanabanana kama dagaa zilivyobanana. Eh?
Utavia bwawa wadogo.
Eh? Wacheze hapa kwa uwanja huu wa Mkapa.
Unatakiwa pumzi.
Uwanja mkubwa wacheze, hawana pumzi.
Hawana pumzi. Kilomita 2000 unaikimbiaje kwa sekunde hiyo?
Eh?
Huwezi. Unaikimbiaje?
Hii uwanja ni kwa ajili ya mnyama tu. Huu umebarikiwa kwa ajili ya mnyama. Kwa sababu Anodi leo Simba anakuwa porini.
leo.
Nasema nakumpa mfano.
Mfano huo.
Simba anakuwa porini, Anodi anahitaji uwanja mkubwa kwa ajili ya kuwinda. Ndio uwanja wetu huo. Sisi uwanja wa Amani pale, sisi tulipelekwa finali, tulifanikiwa. Sio uwanja wetu ule.
Wetu ule.
Uwanja wa Amani si umepitishwa na kafu?
Au sisi hautufai.
Hautufai huo.
Kwa nini sasa?
Sisi hautufai ule uwanja.
Ndio maana tunawapa taarifa mapema
Ndio maana hao Chabure wamekimbia hapo.
Ndio maana wasitubadilishie uwanja safari. Ni huo huo tuachie, tunawapa taarifa.
Sisi tunataka uwanja huo wa Machinjioni.
Huo huo machinjioni.
Huu ndio uwanja wetu. Tumebarikiwa.
Kwa hiyo Yanga wamebebwa na uwanja, wamebebwa na nini?
Wamebona refa.
Na kila kitu wamebebwa.
Sasa.
Na uwanja wamebeba, wamekusanyika kama dagaa dagaa pale, mtu mpira upiti pale, au penetrate, ndio mchezo wa jana. Alafu jana mpira unajua ulikuwa ndondi pia. Wewe ukumwona Baka alichofanya? Yaani wanaleta aibu wao.
Sikacheza mpira.
Yaani wanaleta aibu. Wewe uone Baka alichofanya jana?
Chofanya.
Eh?
Si angeadhibiwa kama mngekuwa amefanya makosa?
Sasa sio moja, Aloni, sio moja. Wachezaji wao wote wamecheza mchezo huo jana. Wacheze mpira kwenye pichi. Na mimi Anodi, hao watu nawataka bana kimataifa.
Nataka Yanga.
Namuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Walete hawa watu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Walete hawa watu.
Tujalie waje tukutane nao kimataifa.
Waje hawa. Walete hawa.
Tunawataka kimataifa hao.
Mimi ndio unamaanisha au unatania?
Dunia hasa.
Yaani hao tunawataka, tuna hamu nao.
Hapa na dunia. Mwenyezi Mungu.
Kutana nayo Yanga.
Hebu sikia dua hiyo.
Hawa walete watu.
Njoo sikia dua hiyo.
Rabbana hifidhi dunia hasana. Mwenyezi Mungu naomba walete hawa watu, tunawataka.
Taji nani?
Wakarimu wana Yanga hawa, waje Chabule hawa, wamezoea kunywa supu, wanapewa chapati za bule.
Chabure.
Hebu waje tukutane nayo hawa kimataifa, waone kwamba Simba biliani inayopigwa. Simba sasa hivi anapiga mpira samba goloketo black 2.
Pili ya matatu.
Simba matatu, kocha mwenye maelekezo aongei, akipiga matatu iliyochorwa hapa draw, akichola hapa pasi mkononi. Hawa Mungu walete hawa watu, tunawataka kimataifa.
Tunawataka kimataifa, tunawataka.
Tunawataka.
Hao Chabure tunawataka.
Tunawataka.
Kimataifa tunawataka. Waje. Waje.
Kimataifa.
Waje.
Afu tuwaonyeshe mpira unaopigwa.
Waweza?
Nakwambia waje, tunawataka.
Mara sita mfululizo na
Waje.
Wewe usiongelee ligi, wewe ongelee kimataifa.
Waje.
Acha ligi tunajua.
Sisi ndio shughuli yetu kimataifa.
Ligi tunajua fitina zinazofanywa.
Zile ndio level zetu hizo.
Lakini kimataifa tunataka waje hawa tuwaonyeshe kwamba Simba ndio sehemu yake alipofika. Maana kimataifa sisi ni sawa sana Simba unamchukua unamtupa kwenye poli la swala wengi, anamtafuta mkubwa aliyenona, alafu anamkamata anamtafuna, ndio sisi.
Mnafanya maombi ili mkutane.
Tunafanya maombi ili tukutane.
Tuna hamu nao.
Waje.
Hao tunawataka hao.
Utopolo tuna hamu nao.
Utopolo tuna hamu nao.
Utopolo tuna
Tuna hamu nao.
Utopolo tuna Waje, waje.
Tuna hamu nao.
Pacome anasikia, Pacome.
Waje.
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 Kimataifa.
Waje.
Sisi tunawataka.
Tunawataka.
Siku ya leo kwanza, vipi mmejipangaje? Pressure imekaa vipi?
Hamna pressure. Pressure ya nini?
United Rwanda ni wakubwa.
Mechi zetu za kawaida kwetu. Yaani Anodi, sasa hivi mimi nasema hivi, nisikilize. Kama itawapendeza kundi lao watuachie sisi tucheze.
Kundi ya Yanga.
Maana hizi ndio mechi zetu.
Maana wale hawawezi.
Hizo ndio za kwetu.
Umeenda mbali.
Wale hawawezi. Anodi.
Leo unatoboa wewe.
Yaani mimi akiniachia namtobolea.
Leo unatoboa wewe.
Leo kama kawaida yangu. Mimi unauliza jibu. Anodi.
Tushavuka.
Tulishavuka sisi.
Hiyo ndio shughuli zetu Anodi.
Tumeshatoka
Tushavuka.
Huko.
Hizo ndio shughuli zetu.
Haya makundi kwenda robo.
Mara ngapi hiyo? Mara ya sita hiyo. Tunaenda mara ya saba.
Ndio maana Unasikia Mwindi?
Tunaenda ya saba hiyo.
Huu uwanja Anodi, huu uwanja umejengwa kwa ajili ya yetu sisi.
Ya Simba.
Ni basi ndio maana wamekimbia.
Watu wa kafu.
Wanajua.
Watu wa kafu. Tunatuma salamu. Tumeisha chagua uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Tunajua tunaanza. Tutaingia mpaka robo finali. Tutakwenda mpaka finali. Msitubadilishie uwanja mkatuambia mnatupeleka Zanzibar uwanja sijui umeoja maji sijui umefanya nini. Tuacheni uwanja wetu tumalize. Hatutaki, tunaanza
Hiyo salamu tunawatumia viongozi.
Hatutaki.
Hiyo salamu tunawatumia viongozi kwamba sisi hatutaki swala la kuhama uwanja.
Hatuhami uwanja.
Sio ule uwanja kule una wafadhali.
Hatuhami uwanja wetu sisi. Tumemaliza, tunatuma salamu. Tunajua tumeianza safari yetu. Tunaianzia Benjamin Mkapa na safari yetu tunamalizia Benjamin Mkapa.
Yeah.
Natuma salamu. Safari yetu tunaianzia Benjamin Mkapa na safari yetu tunamalizia Benjamin Mkapa. Kama mtasema uwanja umejaa maji, washabiki wote wako tayari dakika 5 wagelegele kwenye uwanja maji mpaka kauke tucheze mpira hapa.
Yes.
Kila mtu acheze mechi yake.
Na kama ikishindikana bado hata mpira nani mechi ipelekwe Bunju tutaenda.
Tutakwenda.
Ukacheze Bunju. Lakini hatutaki uwanja mwingine.
Hatutaki.
Uwanja mwingine una shida gani?
Hatutaki.
Hatutaki.
Kwa Mkapa kuna nini?
Kwa Mkapa tumejaliwa. Yaani sisi tumejaliwa.
Kile ndio chumba chetu, kile sio cha kulala kile.
Kuna vitu.
Kile tumebarikiwa.
Sisi.
Tumebarikiwa na Mheshimiwa marehemu Rais Mkapa. Tumebarikiwa.
Kwani hamtaki kubadilishiwa uwanja?
Hatutaki, narudia Anodi, tumebarikiwa sisi. Huu uwanja una baraka. Huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba.
Kwanza sisi
Marehemu alivyoshuka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, kaona watu wamejaa, anauliza hao watu wamekuja kunipokea mimi? Wakaambia hapana mheshimiwa, hao ni washabiki wa Simba.
Wakuja kuipokea Simba.
Simba yao
Kweli? Na wajengea tena, akasema na wajengea uwanja ndio huu. Na wajengea ni sisi. Sisi ndio wenye huu uwanja. Anodi, nikuulize, huu uwanja umechangiwa na mtu yote zaidi ya Simba?
Wanaingia bure.
Ah bwana.
Nakuuliza, umechangiwa katika matengenezo, katika kukarabati, umechangiwa na klabu yoyote zaidi ya Simba?
Simba ndio umechangia pekee.
Hata kiushabiki.
Simba ndio umechangia pekee.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Mwindi, washabiki
wao wakacheze kwenye madimbwi.
Wao wakiingia washabiki mu wanasombwa bule. Kwamba John bule Benjamin Mkapa mcheze na supu wanagalamikiwa.
So sana hela na walipia.
Hawana hela.
Anodi, ni kumbe nyingine.
Wanapenda vya bure tu.
Jana watu waliojaa pale uwanja wa Amani wameahidiwa kwamba wakirudi akina Kizinga hao, akina Nasoro, wakirudi klabuni kutakuwa na supu ya bure. Na jezi za maboksi watapewa za bure.
Mwindi, ile sio bure, ile kuna wananunuliwa wanapewa.
Kwa nini
wananunuliwa nani?
Bosi wao.
Bosi wao.
Pewa vya bure
Sasa ananunua, ina maana klabu siingize mapato.
Klabu inaingizaje mapato?
Wanachama wanalipia.
Ngoja nikwambie. Wanalipia nani?
Wana kadi wanalipia.
Hawalipii. Wale sio wanachama, wale ni washabiki, kadi za washabiki, sio za wanachama.
Wanalipa kila mwaka.
Wanalipa nini? Hawalipi.
Ndio maana yule msemaji wao yule kila wakati anapiga kelele. Mpaka kaleta mchango wa sijui kujenga tofali sijui nini, hayo yote ya nini?
Ya nini?
Umeona kitu kama hicho kwetu? Hakipo.
Hakipo.
Mwinyi bwana, tusubiri baadaye ndio tutaongea vizuri zaidi.
Hamna shida.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.